Narudisha kwa jina la Yesu. Narudisha kwa jina la Yesu. Narudisha nguvu. Narudisha uweza. Narudisha uweza. Natoa giza. Natoa giza. Naleta nuru. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naleta nuru. Naleta nuru. Naleta nuru. Naleta nuru. Naleta nuru. Natoa giza. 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 Thank you, Lord. Thank you, Lord. Fanya nini? Mpige Mungu makofi. Lazima giza litoke. Haleluya. Huyu kaja nani? Unapokuja wewe na kanisa ni hapa. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In Jesus' name. Come out. Out kwa Yesu aliye. Out. Mwamsha. Mwamsha atapika hivi. Funguka, tapika vitu ulivyolishwa na waganga. Tapika. Thank you, Lord. Tapika mailizi na udawa madawa hayo. Come out. Be washed out kwa jina la Yesu Kristo. Mizimu funguka, tapika, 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 tapika. Tapika madawa hayo. Tapika madawa kwa Yesu. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Alikuwa shida ya kifua.
Nakuona kulala nalala tu upande mmoja, maana ni mtu nimesahau sana.
Rudia tena, rudia tena.
Hiyo na kichwa kwa muda mrefu tangu nikiwa binti mpaka nimefikia huu umri, kichwa bado kinazidi kunisumbua. Najisikia tumbo kuwaka moto, nimeshatumia dawa za kila aina pamoja na kwenye uti wa mgongo.
Come out kwa Yesu.
Nasikia maumivu hii sehemu.
Sasa mimi na darubini mama, ndio Mungu, mimi ni Roho Mtakatifu.
Hauna mtume. Ni kweli.
Mungu atakuponya mama, sijali.
Amina.
Bwana Yesu achukutendea na ulivyokuwa unajijua.
Najisikia vizuri, namshukuru Mungu.
Kivipi labda?
Najisikia vizuri, namshukuru Mungu, maana maumivu niliyokuwa nayasikia sasa hivi
Tafuta labda wasikudanganye watu hapa. We binya kabisa. Binya kabisa yeye. Watu kanisa hili. We binya. Hapo yatafute. Hii ukimwa ndio tamshukuru kali ndio mpekee na mbuzi aliyekuleta. Kwa sababu Bugando sangelipa kliniki. Kuna shida?
sisikii kitu kwenye tumbo.
Naam?
Sisikii maumivu nilivyokuwa nasikia nyuma.
Uko sawa. Matendo makuu ndio ilikuwa inafanya watu wamrudie nani? Huyu mama alipokuwa anaambiwa Kalinda, nikupe sasa story zako zote. Mlikuwa mnaambiwa mlikuwa mna kweli sio kweli? Nilikuwepo? Mlikuwa hiyo haiwezekani yani. Lakini sasa Kalinda unamuona Ali, unamuona kama ndio Mungu wako sasa. Maana Mungu alipomtuma Musa alimwambia nenda utakuwa Mungu wa Farao. Tuko pamoja? Na Haruni atakuwa nabii wako. Kwa hiyo na wewe sasa hivi Mungu wako ndio huyo, bila huyo. Na hena naye. Ndio Mungu aliye hai. Ndio maana sisi tuliamua kumtumikia Mungu aliye hai. Tukaacha miti yenu mnayoabudu sio ya kijoga sio nini, tukarudi kwa Mungu anayeonekana. Mungu akubariki sana. Tuko pamoja. Thank you Lord. Sasa jamani, mtu amekuja na nani huyu? Hivi mimi nimeshajua kwamba tatizo.
Au kwenye kichwa au kwenye hii, Mungu anaponya. Unaelewa kwamba lakini napenda tena aliyeniita nimjue. Unaelewa kwamba sasa wewe umekuja umekaa hapa. Kwanza akiamka hapa juu kwanza anakwambia wewe unaogopa. Hujui hata Mungu yaani amsaidie mimi au amsaidie mtu. Sababu hajajua hata Mungu alikuwa mteja. Umeelewa mpaka? Ndio maana wewe kila kukuona utamhadisia, sasa kweli kwa Mungu nimeona hiki na hiki. Lakini kama umekuja peke yako hujui. Utaamka tu kama hivyo.